Alikuonea wivu kwa sababu ni mrembo sana au nini sasa? Yaani mimi nashindwa jamani. Nini sasa hawa? Hivi baba mtoto wako yuko wapi?
Yupo hapa Mwanza.
Anakuhudumia?
Hapana.
Ameoa mke mwingine?
Si, hapana, hajaoa.
Na kabla hujaugua mlikuwa mko vizuri tu?
Ndio, tulikuwa na ukaribu sana zaidi ya mtoto na salamu tu. Basi.
Hebu tukumbushe mtoto wako anasoma wapi na ana miaka mingapi?
Mtoto wangu anasoma Montessori, ana miaka 14, ametimiza miaka 14 mwezi wa 3. Ndio, yuko kidato cha pili.
Hakuna shida, nina imani kuna siku nitamuona. Lakini na huduma unapataje hapo hospitali?
Wananihudumia vizuri kiukweli, kwa sababu kikawaida bila mtu kuwa na moyo ama kwa jasiri hawezi kunihudumia. Hawezi kunisafisha ama hawezi kuangalia tumbo langu. Na bado kuna manesi ambao wakiwa wananifanyia dressing wao yeye analia. Unamwona kabisa analia, anafuta machozi hataki kumuona, lakini ukiinua uso ukimwangalia na tukiangalia unaona ni mtu ambaye analia, nakwambia tu pole. Kweli unateseka. Kwa sababu hii ilikuwa inatoka inaniunguza sana. Sasa ikawa inanibabuaje sehemu zingine za operation, makovu mengine ya operation yakawa yanaungua. Kwa nashukuru kwa kweli huduma wanaonipa, Mwenyezi Mungu awajalie, awazidishie. Ni mapenzi, sio huruma, ni upendo. Wananihudumia kwa mapenzi, sio kwa kunihurumia.
Hebu mwambie mama yako mzazi neno lolote Hawa.
Kwa kweli mama yangu kwanza ni mwanamke jasiri sana. Yaani ni jasiri. Anakata tamaa alafu anajipa moyo mwenyewe. Siwezi kumuelezea zaidi ya kusema nampenda sana. Na kuna vitu vingi nilimwahidi, kimoja wapo ni kwa imani yangu mimi Muislamu, nilimwahidi kumpeleka Maka mama yangu. Kwa kuna muda akiniona na maumivu ananiambia, Hawa jikaze, uliniahidi utanipeleka Maka, hujanipeleka. Usikubali, shindana na nafsi yako mpaka utimize ahadi yako na Mwenyezi Mungu, kwa sababu uliahidi kitu kizuri, Mungu atakujalia uhai mrefu. Mama yangu nakupenda sana. Yaani siwezi kuelezea kitu kingine zaidi ya hilo. Nakupenda sana.
Hawa, pole. Pole, mama yako anakupenda sana. Pole Hawa. Kwa kweli mama ni kitu kingine, na zaidi tuwape pole zaidi wale ambao waliwahi kupoteza mama zao huko nyuma, lakini pia mama zetu ambao wale wenye mama, hebu jaribuni kuhudumia mama zenu waliowazaa, na kama kuna ambaye mama aliwahi kumkosea amsamehe tu na ajue yule ni mama. Nikikaa nikiongea na yule mamake Hawa, kuna kitu nakiona kikubwa sana ndani ya moyo wake, na ndio maana nimemuuliza swali hili, Hawa anamwambia nini mama yake. Mtazamaji, sina mengi ya kuongea, nimeongea kila kitu juu ya huyu dada. Hizo picha unazoziona hapo ni jinsi ambavyo tumbo la Hawa limeshakatwa katwa zaidi ya mara 18, operation kubwa, sio operation ndogo, kubwa. Anakatwa, anakatwa tena, anakatwa tena mpaka imefika mara 18. Ni jinsi gani ambavyo binti huyu anateseka. Hawa, hebu tukumbushe namba zako. Pole, tumekuongelesha sana. Pole, tukumbushe namba zako za simu na namba za mama kama pia unazijua. Account number tutaandika.
Namba zangu za simu 0769990045.
Jina la hela.
Jina inatokea Caroline Hawa Hussein Ibrahim.
Hiyo ni ya kwako mwenyewe?
Ni ya kwangu mwenyewe, ni ya Voda na Tigo pia 0712 59 58 58.
Jina ni hilo hilo, Caroline Hawa Hussein Ibrahim Bonini. Namba ya mama yangu 0789095858. Ni mtandao wa Airtel.
Pole Hawa, tunakuombea. Jina la mama?
Jina la mama ni Fatuma Mikidadi Maruzuku.
Hivi nikuulize Hawa, shangazi zako ameshakuja kukuona hospitali?
Hamna, hamna.
Waombee.
Niwaombeje? Niwaambieje?
Waombee tu.
Naombea. Naombea kwa sababu sijawakosea. Na hata kama niliwahi kuwakosea, na uhakika niliwakosea labda nikiwa mtoto. Kwa sababu nikiwa hivi na ufahamu wangu siwajui. Labda namjua mmoja ama wawili, na huyo mmoja aliambiwa na mama kwa taarifa zangu za kuumwa, akasikitika na hajawahi kukanyaga hospitali na yuko Mwanza hapa hapa. Kwa hiyo mimi naombea Mungu awazidishie mnachokifanya, kama kinawafurahisha basi Mwenyezi Mungu atawalipa. Lakini watu wanasemaga kwamba Mungu hakuchukui bila kulipa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atawapa malipo ambayo na watashindwa hata kuomba msaada. Mimi nawashukuru basi. Sina hata kingine cha kuongelea mashangazi zangu kwa kweli, zaidi ya kukushukuru wewe Da Flora. Umekuwa unanifuatilia sana kuliko hata mimi. Yaani umekuja leo, umekaa na mimi tangu asubuhi, umeona dressing, umeshindwa kuvumilia ukatoka, lakini umejikaza. Yaani nakushukuru. Mwenyezi Mungu akubariki sana sana. Hata mtoto wangu Mungu akimjalia ujasiri atakushukuru yeye mwenyewe binafsi.
Hawa pole, natamani nitoke hapo nje niokote begi la hela. Yaani natamani nikutane na hela mahali. Yaani natamani niwe fulani nikusaidie. Kuna watu wana hela. Kuna mtu ana hela kitu hata milioni 20 akakupa ukaenda kwenye matibabu, bado anakuwa hajapungukiwa chochote kile. Lakini ni moyo wa mtu. Kuna watu wanachezea hela. Lakini hebu angalia jinsi unateseka. Umeniambia jana ni karibu ulale njaa.
Ni kweli. Kiukweli nilitamani nikuambie, lakini nikaona umenifanyia kitu kikubwa, siwezi kukuomba. Hata juzi, kwa hiyo kwa sababu nilikuwa napitia ile kipindi cha kufanya operation na kaa bila kula, kwa nikaona ni sawa, nakunywa tu maji basi. Lakini unachonifanyia ni kikubwa sana Da Flora, kuliko hata kusema unatamani ungekuwa na hela. Ni kikubwa kwa sababu huruma yako kwangu unawasambazia watu wote ambao wana mapenzi na mimi, mimi siwajui. Kwa Mungu, yaani Mungu akulipe sana sana, nina deni kwako.
Nakupenda, nitaendelea kukupenda na kuombea. Nitaendelea mimi sijuagi sana kusali, lakini ninaamini wale watoto wangu nikikutana nao tunaposema jina la Hawa, Mungu anasikia kwa sababu wale ni malaika. Kila mtu ana kipaji chake. Kipaji cha kusali mimi kiukweli nasemaga sina. Kwa hiyo ile tu watoto wangu wakianza kuomba nawaambia tajeni jina la Hawa, mtajeni Hawa, kule alipo Mungu amuone. Yaani hicho tu ndo nachoweza. Lakini nasema nitahangaika na wewe mpaka dakika ya mwisho. Na najua ukienda Muhimbili kule kuna Imelda, kuna Lulu Nation, kuna miradi yayo pia. Wako wengi watakao kupokea, waendelee kufanya hiki ambacho mimi nimejaribu kufanya hapa Mwanza, kwa sababu na wao walishaanza kabla hujaja Mwanza. Kwa hiyo ninawaomba sana watakapokuona, watakaposikia umeenda da, basi wakusaidie tena kwa njia nyingine.
Amina, asante. Na wenyewe wamesikia sauti yako na uhakika, hata kama wao hawajawasikia walengwa, kuna watu watawafikishia. Mungu awalipe, msinichoke chochote Flora. Mimi hata mtu akinipigia, niliwahi kukwambia mtu akinipigia akaongea na mimi akanifariji, kiukweli nafurahi sana, nafarijika. Kuna muda nikikaa naongea mwenyewe. Yaani hata mtu akisimama mbele yangu nakuwa sioni kama mtu, nawaza sana. Mpaka daktari ananiambia unakonda kwa sababu unawaza.
Hawa huwezi kuacha kuwaza, hilo liko wazi na naomba tuishie hapa. Mimi nakupenda na nakupenda na nakupenda ukweli yani. Yaani ukweli yani. Niliumia sana, YouTube channel yangu haikuwa hewani na imani ungekuwa umechangiwa zaidi ambavyo ulichangiwa. Kwa hiyo ninaomba Mungu tu uendelee kukuona. Mtazamaji, sina la ziada kwa siku ya leo. Nimeongea na Hawa. Hawa nawapenda, Hawa naomba mumsaidie. Hawa sielewi niongee nini. Sielewi. Tumbo la Hawa liko wazi jamani. Hawa tumbo, ile pale palikotoboka pakiziba, Hawa kinyesi kitaenda kutokea mdomoni. Ndivyo daktari alivyoniambia. Huyu ile tundu ambalo, kwa sababu nilimwambia kwa nini msipashone? Kwa nini msipazibe? Akanambia pale pakizibwa Hawa kinyesi kitatokea mdomoni. Na wakati mwingine anakuwa anatoa ile nani ule uchafu unatoka na wadudu ambao wako hai. Hii nasema ni Mungu. Sina la ziada kwa siku ya leo. Siku yangu leo imekuwa ni ngumu sana. Nimekaa na Hawa kuanzia asubuhi, siku yangu imekuwa ni ngumu kweli kweli. Asanteni, naomba Mungu awabariki. Nikitoka hapo hospitali nina mgonjwa mwingine, Bahati, kama mnamkumbuka, bado Bahati yuko hospitali mpaka siku ya leo.
Nitete, nitete mimi Flora, nitete, nitete, nitete mimi,
Na imefikia mahali Bahati namhudumia kwa pesa yangu mwenyewe. Sikuwa na YouTube na pia naomba niishie hapo. Nawashukuru sana hospitali ya Gramba kwa sababu wamenisaidia sana kukaa na Bahati. Bahati anatakiwa kufanyia operation sasa hivi na anahitaji hela ndefu. Kwa hiyo baada ya makala hii ya Hawa nitawaletea makala ya Bahati kwa sababu tukizichanganya pamoja Hawa hawezi kupata msaada. Bahati anahitaji msaada sana, lakini Hawa anahitaji msaada, Hawa anahitaji msaada wa haraka zaidi. Kwa hiyo Bahati, mimi nitatoa sadaka yangu ili aweze kuingia theater, inatakiwa 1,200,000. Nitatoa hela yangu mimi ambayo nimefanya kazi, Mungu alionijalia. Nitatoa, nimeuza kitu ambacho nilikuwa nacho. Kwa hiyo Bahati ataenda kufanyia operation, naombeni tuendelee kumwombea. Asante sana.
nitete, nitete mimi Flora, nitete, nitete, nitete mimi,
Tegemeo letu limebaki kwako, ee Mungu. Amekatwa tumbo lake zaidi ya mara 17 na sasa anaenda kukatwa tena. Tunaomba ikifanikiwa kufanyika hiyo operation ikawa ya mwisho. Tunaomba kurudisha imani yake kwako. Tunaomba kurudisha imani yake aweze kukuamini wewe kwamba ni zaidi ya kila kitu. Tunaomba Mungu kamguse mmoja mmoja ambaye anamuona binti huyu, ambaye anasikia sauti hii, e Mungu. Mimi nimeona kile kilichoko kwenye tumbo lake. Mimi kama mama ambaye nimezaa ninapata uchungu. Ni kitu ambacho binadamu hawezi kuangalia mara mbili. Tunamleta Hawa mikononi mwako tukiamini wewe ni mtendaji mkuu, tukiamini wewe ndio unayemaliza Mungu. Tunaomba na wote wanaomuona Hawa wamuombee. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kusema amina.
nitete, nitete mimi Flora, nitete, nitete, nitete mimi, nitete.
Naitwa Joyce Hamington Mazige, ni mmiliki wa Home Beauty Saluni. Saluni yetu inajihusisha na masuala ya urembo wa wanawake. Tunasuka nywele za aina zote, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup na full makeup. Saluni yetu iko maeneo ya NBC Ribet karibu na Msua Pharmacy. Tunapokea wanafunzi wa field. Kwa mfano kama hapa tuna wanafunzi waliotoka kwa Flora Nifo. Ni wanafunzi wazuri sana, ni waelewa, wana nidhamu na wameshajua kila kitu, hasa hasa kwa masuala ya nywele. Kama unavyoona hapa wako na wateja wanawahudumia vizuri na wateja wanafurahia huduma zao.
Wanafunzi wa Nifo Beauty College wana nidhamu nzuri, na pia kwa upande wangu naona pia hapa saluni wamenirahisishia baadhi ya kazi, kwa sababu wanapofanya field si kwamba wanalipwa, wanafanya field bure, wanajihudumia kila kitu, lakini pia wananisaidia kwa kazi za kuwahudumia wateja wangu na wanafurahia huduma pia za Home Beauty. Napenda niwashauri wazazi wenye mabinti, msikae nao nyumbani, wapelekeni Nifo Beauty College wapate mafunzo, nasi Home Beauty pia tutawapokea kwa ajili ya kuwapa uzoefu zaidi.